Mtoto wangu mimi ni mkaidi, nifanyeje?
Zungumza naye kwa heshima na subira, na sio kwa kuamrisha na wala kwa kumlazimisha.
Nitafanya vipi mahusiano baina yangu mimi na yeye yawe mazuri?
Tenga muda maalum wa kukaa naye na kuwa naye pamoja bila ya kuwa na simu, yaani kutumia simu ya mkononi, bila ya ndugu zake wengine, yaani imani kaka zake au dada zake au wadogo zake, na vile vile bila ya kigezo chochote, yaani kitu chochote ambacho kitakuwa ni usumbufu kwenu. Iwe ni wewe tu na yeye mnakaa na kuzungumza pamoja.
Nifanyeje aache fujo?
Mbainishie mipaka yake kwa mapenzi na mpe pia fursa ya kukosea, kufanya makosa ili aweze kujifunza polepole pole, na wala usiende naye mbio wala usimfosi mtoto wako.
Njia mbaya zaidi ya kulea mtoto ni ipi?
Kudharau hisia zake, kumlinganisha na vile vile kumtishia au kumwekea vitisho tofauti tofauti kama kumpiga na kadhalika.
Vipi nitaweza kujifunza mambo yote haya?
Naam, nina habari njema sana kwenu kwa sababu hivi karibuni tutaanza sehemu ya kwanza kabisa inayohusiana na malezi ya watoto. Kwa hiyo katika masomo hayo tutaelezea jinsi ya kumlea mtoto na mbinu tofauti za kumlea mtoto kuanzia anapozaliwa mpaka umri wa miaka 10 mpaka 15. Na masomo haya yataendeshwa katika mtandao wa YouTube ambao utaendeshwa na sisi hawa hawa, kwa jina la akaunti yetu ni lile lile la Familia Njema.